Mambo vipi tena? Mimi naitwa Mame Nchuma Alex Ali 26 number. Eh bana, hii hapa nakufahamisha kutokea kwangu mimi presenter wa Henry Media. Eh bana, kama unavyotuona leo kuna shambra shambra fulani pande fulani pa kijanja. Leo ni weusi mshikaji wetu wa Clever Brand ambaye ni mshikaji ambaye alikuwa ni mwanamemba wa Sebastian pia ambaye aliendaga Marekani. Kwa hiyo katika ile Clever Brand kuna washikaji ambao wamejipata pande fulani pa kijanja. Mimi nadhani make sure kwamba umesubscribe, umelike na kucomment. Behind the camera niko na mshikaji fulani hivi wa kijanja sana, yuko pale. Twenzetu mwanangu. Eh bana, kama nilivyokuambia mshikaji wangu, hapa ni sherehe ya weusi na kuna matukio mbalimbali. Follow. Samahani tafadhali. Samahani, twende huko huko tunazungumza. Vipi hali? Vipi?
Sio kukopa hii bro, hii ni hela hii.
Hela hiyo.
Ya bro ni hela kabisa hii.
Shilingi ngapi mzee wangu?
200,000 bro, unaelewa mazingira ya kitu ni 200,000 tu.
Mbona energy babu?
Energy si 200,000 bro. Mazingira hapa 200,000 energy bro, sio bure.
So au si?
Ya mimi na hela kabisa, na hela. Ndio.
Sawa, huko tunaenda tunawaia nini na kushuti nyimbo gani?
Ya tuna shoot kazi fulani. Kazi fulani ya jamaa fulani hivi, brother wangu anaitwa Weusi Oji.
Weusi ya.
Ndo tunakuja kushoot hapa.
Mbona muda umeenda sana kwa nini?
Ya tulikuwa sehemu huko, tulikuwa kwenye party fulani, kwa ndo kurudi sasa hivi.
Ndio kurudi.
Ya, sasa tunaenda kuenjoy. Niko nataka nionyeshe watu kitu kama 200,000 ipo, uamini ya.
Energy 200,000 mwanangu hii hapa.
Mimi sina ngono bro, ni hela.
Na hii hapa imeagizwa alafu.
Hii hapa bro, imagine za hapa nadhani kama ni buku moja 200 kama buku tatu, lakini kule da 300,000 kabisa, 200,000.
Hiyo ni kweli. 300,000.
Ya 200,000 kabisa.
Bana unyama, bana follow anakuambia tumii vitu vya hapa mzee wangu.
Mimi na hela bro, na hela. Nadhani mnaelewa?
Watoto wanasumbua mwanangu.
Si watoto, nitawakelesha watoto msijali eh.
Inaonekana unapenda watoto sana.
Napenda watoto, nawapenda sana. Ya, nawapenda sana.
Au sio? Sawa bana, ngoja mimi nikuache kwanza kwa muda huu ukaenjoy kwanza ukafanye show hii hapa.
Ya.
Nadhani tukimaliza tutaonana tena.
Amna bro, mimi nipo muda wote. Nipo muda wote kabisa.
Tupo ya.
Na kwanza nikaenjoy na wanangu.
Ya, sawa bana, ngoja hawa watoto
Ya. Oh, watoto eh? Ongeeni kwanza na brother hapa, mwambie kama tunampenda Follow Bugatti, si mnajua?
mnampenda nani?
Follow Bugatti.
Ya.
Follow Bugatti.
Wanaelewa mazingira.
Kwa nini mnampenda? Hivi unaona anakupenda kwa nini?
Wadogo mnanipendea nini wadogo?
Anawapa mpe, wape chochote, wape chochote.
Majojo, au tu mnanipe.
Wape chochote, mfuko ushaingia, mkono ushaingia.
Ngoja niangalie, nadhani kama nalibuka hapa mta kunywe neji.
Buku haya, kanueni, kanueni. Kanueni ya.
Mimi bro, mimi na hela. Ya, mimi na hela.
Unyama.
Okay, mimi na hela na jini 200,000. Sio bure, mimi na hela bro.
Sasa watazamaji unawaambia nini mwanangu?
Ya, mimi na hela kabisa. Naitwa Follow Bugatti Kapulu Matete Kiboko Big Daddy. Nawapenda sana. Wazidi kusubscribe TV ambayo niko nayo hapa pamoja na True Music, wasikose.
Unyama.
Ya, mimi
Bana huyu hapa follow.
nadhani mnaelewa.
Mnaelewa? Bana
Si kawaida, si unaona bro? 200,000 mbili.
200,000 mzee.
200,000 hapa bro.
200,000 bro. Kila mtu anaelewa hakika.
Uhakika? Mbona anacheka huyo?
Eh?
Mbona anacheka jamaa?
Dogo anapenda sana kucheka dogo. Dogo anapenda kucheka. Dogo anapenda kucheka.
Kwa hiyo anakuwa kama anakushusha hivi.
Dogo anapenda sana kucheka, sio kunishusha bro. Ila mazingira ya hapa nyumbani nini? Lazima ndio hivyo tu.
Kwako tutegemee lini mzee wangu?
Kongo.
Kwako sasa tutegemee lini?
Kwangu.
Kitu kama hichi hapa.
Hii kitu msijali kwanza, mimi mmoja kwanza kule nishawakilisha Kongo, kuna mwanangu kule. Dume anaitwa Kuda. Kwa hiyo hata hapa msijali bro, nitaenjoy tu. Yote tumpe Mwenyezi Mungu.
Bana hapa limeenda jina la Sebastian. Wewe umeshauri nini hapa kwenye hili jina?
Ndio maana nafurahi bro kwa sababu Sebastian my shooter.
Sawa bana. Bana huyu hapo ndo follow mwanangu. Follow Bugatti Kapulu Matete nadhani wanaingia uwanjani stejini kufanya makeke. Clever Brand ambaye ni SB. Bana tuko na wasanii mwingine. Bana vipi hali?
Ah, fresh blaza.
Ni aje bro?
Kama kawa bro.
Harakati.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi?
Shwari.
Wema.
Kwema.
Bana labda pengine nawaoneni hapa mna happy kama zote.
Kuna sherehe. Ndio.
Sawa bana, nasikia huyu mtoto bana ameenda kwa jina la Sebastian. Labda pengine ushauri sasa kwenu nyinyi watazamaji.
Just fresh tu, unajua Sebastian ndo baba mtu. Yaani tunaweza kusema ndo baba yake ya mtoto, ya ndo baba yake ya baba yake na mtoto.
Babu, babu, babu kwanza.
Baba yake na baba yake na ni babu.
Upande fulani ni babu.
Si ya kibembe hiyo.
Babu kwanza afu tena akapangwa yeye. Ina maana baba pia.
Sawa basi bana, tumekuona bana kwenye ngoma nyingi sana ambazo Sebastian pia ameshiriki kwa kushuti. Unajisikiaje wewe kuwa hapa?
Ah, ni furaha sana, ni vizuri sana kumsupport kwa sababu huwa tunasapotiana. Yeah.
Hivi Sebastian hayupo, mnamtumia weusi kwa kufanya video zenu au?
Hamna, wewe sisi ni mshika picha tu.
Mshika picha.
Wafanya video hapo akina nani GM, Debasto, Pelva ndo wanafanya video hao.
Lakini bado mnawashika mkono.
Ya hivyo hivyo lazima tukomae.
Sawa.
Yeah.
Okay, tuende tuwaambie wale ambao hawakushiriki kwenye hili vibe la leo, mtawaambia kitu gani?
Ya, tuwezi kusema ni shukrani kwa sababu waga kila mtu ana matatizo yake. Kwa akikosa kufika sehemu labda na shida zake. Vitu kama na hivyo, kuna nyingine na nyingine watafika tu, haina noma. Yeah.
Bana, twende tuseme tu asante kwa yote.
Haya, pamoja blaza.
Bana, vipi hali?
Kweli bro.
Na Young Fisi.
Yeah.
Kama Young Fisi.
Kama ya Isenu. Yeah.
Bana, kitambo sana tujaonana.
Ndio bro. Oh.
Sawa bana, leo tumekuona kwenye sherehe ya Weusi. Labda pengine umehusikaje huku?
Oh, wewe ni kama brother yangu, kwa siwezi kosa kuja kumsupport. Ndio kakaangu, tumeshirikiana mambo mengi sana. Pia mama yake, mimi na mama yake tunajuana, ni mama yangu, yeah.
Wewe na mama yake na wewe?
Mama yake weusi na mama yangu wanajuana, wanazoeana, kwa hiyo kufika nyumbani, yeah, mazoea yamekuwa kama vile ndugu.
Kuna namna gani?
Yeah.
Sawa. Bana, lakini pia kabla ya hii hapa tulikuona wewe na wewe umechukua jiko. Hem, tuambie binafsi yako kwanza kwa upande huo.
Yeah, ni kweli. Ndio nimeoa kifupi tu.
Sawa.
Ndio.
Labda tutarajie nini kwanza kutoka kwako?
Kutoka kwangu mtoto tuseme hivi.
Mtoto.
Yeah.
Sawa. Bana, Weusi ameenda kumpanga mtoto jina la Sebastian. Pengine wewe umelipokea vipi hilo jina?
Ni fresh, amemsamini blaza yake. Kwa ni vizuri. Ndio.
Sawa. Labda wengine wanadai kwamba amempa hilo jina kwa sababu ya amemtangulia kwenye kazi, alafu tena yeye ndo kama mwalimu wake kwenye kazi.
Yote inawezekana, lakini ni samani. Unajua bro, mtu akupange hadi afikie kukupanga jina. Unajua hivyo amekupatia thamani kubwa sana, ndio. Yaani ni mtu wake thamani, ndio. Yeah.
Kwa hiyo wewe unaweza ukawaambia nini watazamaji kuhusiana na jina hili la Sebastian?
Yo, ni fresh, ni vizuri. Ameamua kumsupport brother yake pia kukuza jina lake. Unajua namna mengine kukuza jina lake isipotee, ndio.
Sawa. Wanaamini kuwa ukioa kuna wale mademu lazima wakukimbie.
Mademu kunikimbia yawezekana. Labda ule ambaye alikuwa ananipenda, lakini ambaye ananipenda anaweza akanikimbia.
Naweza kukimbia.
Ndio. Ambaye alikuwa ananipenda atazidi kunipenda, ambaye alikuwa anipendi ata si kuna mtu ambaye anaoa hata wanawake wa tatu, wa nne. Yoyote inawezekana. Ndio.
Sawa. Sawa, ndugu yetu au Follow pia na yeye ameoa. Lakini kuna namna anaishi na mwanamke mmoja. Lakini anao wawili kama sijakosea au?
Ndio, ana wawili.
Yaani kuna wale ambao walitamani pengine Follow aendeleze mahusiano yake yeye na Miqueen. Wewe unaweza ukawaambia kitu gani?
Ya maswala mahusiano ya Folo na Mikuni hapo. Ya, yapo bado wanaishi pamoja. Ya si unajua mwanaume sio wanaume wakati tuna tamaa fulani fulani. Ya ilitokea tu hivyo akapendana na mwanamke wa pili. Ndio hivyo amepata mtoto naye ya.
Unawaambia nini watazamaji wanaokutazama time hii hapa?
Watazamaji wazidi kutufuatilia, kufuatilia TV yangu hapa. Ya, tuko pamoja, wazidi kutupenda kama jinsi walivyotupenda mbele. Pia wazidi kunipenda jinsi walivyonipenda. Sio eti kama nimeoa ndo upendo ndo wananitenga, no, hapana. Yeah.
Sawa bwana. Lakini nimesikia mmeimba ngoma hapa.
Yeah.
Hiyo imeendaje hiyo?
Hiyo tumeambiwa na brother ametuita dogo, nataka mnisaidie kitu fulani. Yeah, nikaamua nikaona ni brother yangu tunashirikiana mambo mengi, sasa kuweza kumsupport kuhusu kazi. Nikaenda studio nikarekodi nikarudi.
Sasa.
Ndio.
Okay, asante. Mimi sema asante, ngoja nikuache uende kuenjoy. Bana, kama nilivyokuambia.